Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Umekamilika. Mchezo umekamilika. Mabao 2-0. Hakika kisasi kimelipwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Yanga kama unavyoona, unaambiwa mtazamaji Mwarabu haamini macho yake. Aha, vipi baba?
Mimi sina usemi, nishamaliza, niko poa.
Uko poa? Yaani leo uliamini kama utashinda?
Niliamini nitashinda kutokana na timu yangu ni nzuri, wachezaji wazuri, sawa, benchi la ufundi zuri na washabiki wenyewe tu wazuri, ndio maana tumehudhuria, tumeshinda.
Kwa hiyo mmelipa kisasi.
Kawaida yetu. Wao wanasema kwa Mkapa hatoki, sisi tunafunga, tunatoka, tunaendelea na mambo mengine.
Hii ni moja kwa moja mmeshapita robo finali. Furaha ikoje?
Hii uhakika tunapita robo finali kabisa, uhakika. Dada, uhakika kabisa ni. Utipe Mazembe aenda kufa kule kwake.
Furaha ikoje wewe, unajisikiaje kama?
Yaani niko furaha vizuri kabisa. Nakwambia tena hivi, washukuru mvua ilivyonyesha kwa sababu wajaza wapiga 7 7 7 bila. Uwanja kwa mkavu. Mvua imenyesha hapa. Yaani nakufuata 6 7 8. Yaani si ndio wenyewe, Yanga si ndio wenyewe, yaani wewe sisi ndio Yanga, si ndio wenyewe nchi yetu. Nakwambia dada kabisa, uhakika kabisa ni.
Sawa.
Wape salamu kabisa na Simba kabisa.
Vipi mambo?
Fresh na kwaje?
Umeamini mchezo leo?
Nimeuamini, ndio maana tumeshinda.
Vipi sasa?
Kuhusu tunatoboa mpaka nusu finali.
Nyie mpaka nusu finali.
Mpaka nusu finali, ikiwezekana mpaka kombe leo tunachukua.
Nyie Mna mbwembwe kiasi hicho.
Kabisa kabisa wananchi. Timu ya wananchi tuna uhakika na matokeo yetu. Kabisa kabisa.
Mchezaji gani leo amekukosha mwili?
Mayele. Mayele yani nusu Holandi nusu mzungu.
Nani?
Nusu Holandi nusu mzungu.
Fiston huyo.
Fiston Mayele. Kabisa kabisa.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mambo, mimi niko poa.
Uko poa? Hebu niambie kwanza unajisikiaje leo?
Yaani sina cha kusema. It was a tremendous performance. Yanga iko vizuri, iko katika peak. Kwa kweli unaona in long run tuna timu moja kubwa ambalo linaenda kutupa mafanikio.
Lakini hamjapata magoli mengi kama ya mtani jana.
Unajua tulichokuwa tunakitaka kwenye mpira, it's all about enjoyment. Mpira unachezwa, magoli yanafungwa. Kwa hiyo tulichokuwa tunakitaka tu enjoy, magoli yafungwe, kikubwa ni point 3.
Kwa hiyo leo mmeenjoy football.
To the maximum. To the maximum. Tumeenjoy, tumefurahi vya kutosha.
Neno moja kwa Profesa Nasreddin Mohamed Nabi.
Huyu hakuitwa profesa kwa bahati mbaya. Ameitwa profesa kwa sababu ni mzuri wa techniques, ni mzuri wa tactics na ni mtu mzuri wa kusoma mchezo. Unaona, ukaona alivyokuwa na switch team, anavyobadilisha wachezaji, japokuwa jiografia haikuwa nzuri, lakini all in all bado ni kocha bora. He's the best coach.
Mnafurahi kufurahi koje sasa mmeshatinga kwenda robo finali?
Yes. Sasa hivi tumeingia robo finali na tunajipanga kwa ajili ya mechi ya robo finali. Ninaiona Yanga ya finali, sio ya nusu finali. Serious.
Sina cha kuongea.
Unaitwa nani?
Naitwa Faruk Ali Kakurwa.
Basi umetisha, una baya, una baya, una baya.
Mayele.
Kafanyaje? Sawa, tunaendelea.
Kwanza hii mechi ya leo kwa kweli tuna furaha. Ndio hivyo wale kwa Mkapa full shangwe.
Aje yoyote kutoka kokote, tunamtaka TP Mazembe.
Sisi wenye nchi, sisi wenye nchi.
Leo furaha mwanzo mwisho, lazima tunaingia robo finali kwa kumpiga Mwarabu goli 2-0. Yaani tumeweka heshima kwa nchi yetu ya Tanzania. Japokuwa watu wakisema vibaya, lakini sisi tunaamini timu yetu na tunaamini mashabiki wetu. Nguvu moja, tuna imani tutashinda.
Mama,
tunashangilia tumepata ushindi. Yaani Tanzania ndio kama kila kitu.
Kama kweli.
Tanzania ndio kila kitu.
Nani kakukosha leo?
Nakwambia kama kawaida.
Mayele, unamwonaje Mayele?
Mayele ndio siku zote ndio kila kitu.
Ongea.
Ongea, tunashukuru tumefunga.
Unaitwa nani?
Naitwa Hadija Salum.
Aisha Salum. Unatokea wapi?
Mbagala.
Mbagala. Haya, na wewe?
Mbagala.
Unatokea Mbagala. Mchezaji gani leo amekufurahisha sana leo?
Yaani kifupi wote tu. Mayele na wengine wote.
Leo tumecheza mpira mzuri, yani tumecheza hata wapinzani wenzetu watafurahi, kwa sababu jana walikuwa wanasema tumefunga 7, Yanga tutachelewa, lakini tunamshukuru Mungu tumefika nusu fainali. Yote Mungu anaweza. Timu imecheza vizuri, refa amecheza vizuri. Hongera sana.
Habari ya leo dada?
Safi, mzima.
Mzima, niko vizuri.
Umechangamka.
Kama kawaida.
Yanga hii na balaa.
Hii ni hatari dada.
Mnafunga hadi Waarabu.
Sasa unauliza sio mpira la jana papatu papatu. Mpira alieleweki la jana.
Kama kweli.
Hamna kitu. Si tunafunga watu wenye akili zao. Tunafunga watu wenye akili zao. Wala invest hela. Si hatufungi watu ambao wasioeleweka.
Mmelipa kisasi.
Kama kawaida. Alitupiga kwao, amekuja hapa kutoboa.
Na nyinyi mmerudisha.
Kama kawaida.
Huyu Nabi ana balaa huyu.
Huyu hatari huyu. Huyu sio mtu mzuri.
Nabi profesa wa mpira. Profesa Nabi.
Tumelipa. Hii ndo Yanga. Wananchi! Wananchi!
Hii ndo Yanga ya Lomalisa, hatutaki ujinga wala nini. Atakaye kaa mbele yetu tunamfunga nyingi tu. Hatuna mbambamba wana Yanga.
Tunakandamiza kwa sema
Huyo Raja aliwagonga makolo hapa. Aje sisi tunagonga.
Raja Casablanca.
Huyu Raja huyo anayemsema wao. Akija tunapiga, Ali akija tunapiga, yani timu yoyote ikija hapa tunapiga.
Na balaa nyie.
Kwa mpira ule. Yaani sijui niite timu gani ya Ulaya yani.
Na balaa sana.
Kama PSG yani.
Baba, njoo, mbona umefurahi sana?
Yaani na furaha sana.
Haiwezekani.
Yaani robo tumetinga bila kigugumizi. Tuna furaha sana na Yanga.
Ulitegemea
Yaani nilitegemea kwa sababu timu yangu naiamini. Timu yangu naiamini.
Ni mchezaji gani leo amekufaidisha?
Wachezaji wote wako vizuri. Yaani mchezaji wote wa Yanga yuko vizuri.
Kwa hiyo umeenjoy pira biliani.
Nimeenjoy sana. Sana, nimeenjoy sana.
Yeyote aje yule.
Unasema?
Mchezo timu yoyote ije kucheza na nyinyi.
Yoyote ikija hapa, full shangwe.
Au sio?
Kama kawaida.
Umetisha.
Umetisha sana.
Hiyo ndo tafsiri ya kikosi kipana. Si ndo wananchi tumefuzu na si namba moja kwenye kundi. Kwenye kundi si namba moja. Sisi namba moja kwenye kundi. Tunaongoza kundi. Tumescore 8, tumefungwa 4. Tuna goal difference goli 4. Wao wamescore 6, wameshinda, wamefungwa 3, wana 3. Sisi tunaongoza kwa goli hili moja. Hiyo ndo Yanga. Na huko timu Mazembe kasha kufa. Sisi ndo tunaleta, hii ndo GSM. Na sisi tunaleta kombe, tunaleta kombe Tanzania.
Mtoto leo ndio mchezo mpira. Jana kulikuwa kuna lede. Jana kulikuwa kuna malele, leo ndio kuna mpira. Jana kulikuwa na lede, leo ndio kuna mpira. Mtu kapiga mbili hapa kwa Mkapa, mtu kapiga
Hiyo ndo Yanga. Hiyo ndo Yanga.
Maneno fresh tu. Nashukuru Yanga kuingia robo finali kila niko bila shirikisho. Nashukuru kwamba Yanga kuingia robo finali kombe la shirikisho.
Unaiona mnaweza mkaenda finali.
Mungu atasaidia, Mungu anasaidia. Mungu anasaidia.
Wale makolo jana wale waliotea tu wale walogaloga wakashinda. Sio tena mpira. Mpira umeonekana. Mpira umeonekana, sio kama wale wengine. Sisi hatucheza wengine.
Waarabu wamekufa, Waarabu wawili. Waarabu wawili wamekufa.
Nani na nani? Shida yetu ilikuwa ni pointi 3, tumeshazipata. Magoli ni kabatini, tunaenda kujaza.
Tumempiga mtu mbili mwenyewe kakubali. Mwarabu hajapiga mpira wa kichwa. Mwarabu hajapiga cross. Mwarabu hajapiga.
Ni mabingwa na tutaendelea kuwa mabingwa.
Mwarabu ameloa.
Mwarabu ameloa.
Mwarabu ameloa. Ameloa Mwarabu. Ameonyesha.
Mheshimiwa, haya niambie ndugu wangu.
Uko poa?
Bwana sana sana.
Unajisikia raha kiasi gani?
Bwana, kwa Mwenyezi Mungu anavyojalia kwa Yanga hii popote ilipo na mimi nipo.
Kama kweli.
Hakika, hakika sijui wewe tutakutana wapi tena.
Haya, mpira umeisha. Naongea na mashabiki wa Yanga, mambo vipi?
Mambo safi dada yangu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umeonaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo kwa sisi tuna tabia moja kwamba Yanga imefanikiwa na Simba jana imefanikiwa.
Umefurahi kwa hiyo?
Tumefurahi kwa hiyo. Kwa sisi kwa klabu bingwa tuko pamoja. Kama Waziri Yahya Mohamed ni kiongozi wa Yanga, lakini nimependa Simba walivyoshinda jana, wamepiga mtu 7, Simba 3 tumezichukua. Kikubwa zaidi sisi tunagawa shirikisho na sisi tuko vizuri. Tuko vipi?
Umetisha. Umetisha sana.
Tuko vizuri. Kwani tuko vizuri kwamba tuna kwenye mashindano ya nje tuko vizuri sana. Ya ndani Simba hawatoki.
Simba hatoki.
Kwa ndani Simba hawatoki.
Umetisha sana. Ngoja niendelee kuongea na mashabiki wa Yanga mtazamaji. Watu wanakimbia, sio na wai, si ndo furaha ya ushindi. Sijui ni nini mtazamaji, mimi sielewi yani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.